Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja. Cheka na Mipazo tufurahi pamoja.
God have mercy upon us.
Mbona una shake wewe, ona nini mwenzetu?
Unataka kisheki mie? Eh? Hebu sema kwanza shida wewe watakani.
Hii barabara kwanza pikipiki hazipiti. Yaani nimekusubiri hapa karibia risali zima, nilikuwa nasubiri boda boda yote anayepita naruka naye mamkubwa wewe ujikwai.
Wewe wataka kuruka nami au wataka kupanda boda? Ona ueleweki wewe.
Nataka boda boda bwana, tusimalize maneno mengi.
Kumekucha, kumekucha.
Nataka boda boda, nataka unipeleke kule kwenye msiba huku, kuna sikia huku mbele kuna msiba ndio napotaka niende.
Ah, hapo sasa nishakupata.
Si kwa mzee Juma, si kwa mzee Hamisi.
Nishakupata. Nampata yule mzee si alifariki baada ya kufumaniwa na mke wake.
Huyo ujikwai. Wewe naye mbea boda boda, wewe mbea.
Jamani watu hawa. Maboda boda wote tumekuwa hujatujua sie.
Ah, twenzetu.
Tulia kwanza, hebu kidogo. Vipi? Mbona wanakimbilia nyuma kabisa?
Jamani, sasa nipande wapi? Nipande mbele eh?
Mimi kwangu na utaratibu mmoja tu sasa hivi. Kwangu mimi no reform no election.
Nini?
No reform no election.
Sasa mimi unaniongelea Kiingereza, mimi na Kiingereza wapi wapi? Nimesoma wapi? Wewe usinichanganye.
Tulia. Ina maana nilichokueleza hujaelewa bado?
No reform section ndo manini hayo?
Wewe ina maana no reform no election uelewe maana yake?
Ningekuwa naelewa ningekuuliza eh.
Yaani inamaanishaje uweze kupanda hii boda boda mpaka unipe kabisa hela yangu? Yaani no reform no election, bila nauli upandi hapa.
Sasa tukifika pale msibani, nikifika na ndugu yangu mmoja ana baa, nikifika nalia mpaka nalia tena kabla ndo nimefiwa mimi hivyo. Yaani kaniambia chukua bodaboda wai sasa hivi marehemu atafufuka bwana, hebu twende.
Ndio maana wewe tulia huko, ndio maana nasema no reform no election. Yaani bila hela upandi. Masuala ya ndugu yangu sijui ni akifika hapa asipokea simu. Akawa mahali yupo katoka.
Kwa hiyo hiyo bodaboda yako unanipakia au unipakii?
Nikupakie wewe? Hebu niache kidogo bwana.
Nakwambiaje? Haliendi. Hiyo utapiga kiki mpaka utapiga tena. Shenzi mwili mzima wewe.
Maneno ya mkosaji hayo wewe.
Nini kwenda huko, ndio maana upate hela mpaka ubambiwe.
Maneno ya mkosaji hayo wewe.
Una hata haya wala hujui vibaya. Upate hela mpaka ukaliwe kwa nyuma.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
Sasa hadi nifungie.
Subiri kwanza. Unaingia wapi?
Sasa mara moja dakika 0 tu.
God have mercy upon us.
Kichwa tu.
Subiri nikwambie.
Eh?
No reform, no election.
Mbona changanyia mada sana no reform no election zinaingilianaje humu?
Nipe hela yangu kwanza.
Yaani ndio na maana hiyo.
Namaanisha.
Si mambo ya kuongeleka mara moja tu tunamaliza na wewe.
Nimeshakwambia no reform, no election. Nataka hela kwanza, nipe ndo tuingie.
Sasa hata kumaliza tujamaliza kidogo tu, mimi kichwa tu nataka tuingie humu.
Hata kama kimdole, mimi siingii, lete hela yangu.
Sasa anza kuleta mambo mengi. Nenda basi kapata hiyo no reform yako.
Nyo, huna hela wewe.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza.
Sasa wewe mwenye nyumba vipi tena?
God have mercy upon us.
Mbona kufuli tena kwenye lango wangu?
Shida nini baba?
Shida hiyo ndo nikuulize wewe na kutamfungia sasa, wamfungiaje sasa? Nimesafiri kidogo tu hapo, hata wiki sijachukua mie. Nimetoka toka tarehe 1. Leo nakuja na kutamfungia kufuli mie.
Nisikilize.
Nikusikilizeni sasa ndio.
Nimeshaweka utaratibu kwenye nyumba yangu.
Sasa utaratibu wako utaratibu gani?
Sawa? No reform, no election. Ndio utaratibu wangu nilioweka hapa.
No reform no election tena? Sasa mbona unaongelea Kiingereza tuongee Kiswahili? Mimi sikuelewi. No reform no election ndo nini wewe?
Hicho sio Kiingereza. Ni lugha safi tu nimetumia. Sawa? Umekaa sana miezi 6 hujanipa kodi yangu. Umejiachia kama kwako hapa. Unajua gharama hii tofali?
Hizi tofali za udongo hizo nafinyanga finyanga tu hizo, nataka nijue gharama zake. Wewe niambie maana gani hiyo no reform no election ndio nieleweshe mie. Wanchanganya mie hapa.
Hapo ndio ulikuwa umechelewa. Maana no reform no election. Hujalipa kodi, hakuna kukaa hapa. Sijui umenielewa hapo?
Kumbe ndo maana hayo hiyo.
Ndio maana hiyo.
Sasa mwenye nyumba hayo mambo ya kuongeleka hayo.
Sio kuongeleka, no reform no election. Lipa kodi, kaa ndani. Hauna kodi, tembea. Na safari zangu mimi.
Sasa nivumilie basi hata kidogo nikupe hiyo reform yako.
Naona utanifuata nyumbani.
Sasa nikufuate nyumbani wataka kunifanya nini mie? Hii no reform no election ishaleta gumzo. Kwa hiyo hakuna kukaa bila kulipa kodi sasa hivi. Makubwa haya.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Alafu Alhamdulillah sasa hivi imejaza.
Eti karibu naanza kujikaribisha jamani. Kwema.
Kwa mapeponi duniani amani tu, sijui uko utokako.
Hii kazi ndio maana nikajikaribishaga mwenyewe. Naona kigenge kinazidi kunawili, kiduka kinazidi kuwa kiduka pambe mamkubwa. Wewe jikwai.
Mimi sijikwai mie.
Hivi hapa viberiti.
Hivi viberiti ukitaka kuwashiwa moto na washiwa tu, wewe sema watakani.
Mimi nataka kupelekewa, sitaki hata kuwashiwa.
Basi umepata, unataka kupelekewa nyumba gani? Nyuma mbele?
Wewe nao umeanza mambo yako. Hii chumvi eh?
Hii chumvi lakini sio ya mawe, sijaiona hii.
Sasa sikiliza, nina mboga yangu naenda kumalizia pale kuweka chumvi. Nakuja sasa hivi alafu nitakuletea.
Hebu lete kwanza hiyo chumvi. Weka hapa. Mimi naota, so nimeanza sasa, wewe ndio utamaliza.
Wewe nao umeanza.
Mimi utaratibu wangu nao mpya sasa hivi.
Utaratibu gani?
Masuala ya kuchukua chukua vitu ovyo tu hapa kwangu sasa hivi hakuna kitu.
Sasa sisi tuna majirani zako, usipotuuzia sisi utamuuzia nani?
Jirani na boss na Jemolodi sio mie. Mimi hapa kwangu sasa hivi no reform no election kabisa. Ndio utaratibu wangu.
No nini?
No reform no election ndio utaratibu wangu mimi hapa.
Mbona unaniletea siasa tena kwenye masuala ya chumvi tena unaniletea siasa?
Siasa hii? Wewe hujui maana no reform unaitafasiri vibaya wewe. Eh?
Jamani, si ndo naisikiaga huko mtandaoni huko.
Sasa kama unasikiaga mimi ndio umeikutana na live hapa. No reform kwangu no election ina maana kwamba bila pesa hapa kwangu upati chochote. Ndio no reform yangu hapa kwenye.
Ndio bila pesa upati chochote?
Upati chochote. No reform no election.
Ah bwana wewe sikiliza. Basi si unataka chochote?
Sio kwamba chochote hicho unachomaanisha wewe nishakuelewa. Iko mimi sikitaki.
Ah, si chochote.
Napiga vita kabisa hicho chochote unachokimaanisha wewe. Kwangu no reform no election, yani hakuna kuchukua kitu bila kutoa hela. No reform no election.
Nini?
No reform no election.
Mpaka kwa waganga kuna no reform no election. Tatizo nina majanga
Matatizo hayo.
God have
makubwa.
Hayo majanga gani?
mercy upon us.
Hivi unavyoniona nimefukuzwa kazi, sina kazi toka mwezi wa kwanza unaanza mpaka sasa hivi mamkubwa. Hivi ninavyokuambia mamkubwa, nataka ni unifanyie dawa nisidaiwe la umeme. Wapangaji wenzangu wanadai la umeme, yani narudi usiku na natoka asubuhi chikwe sipo mamkubwa. Wewe ujikwai.
Mashallah. Kwa hiyo hata kayo sidaiwe la umeme.
Yaani ikiwezekana nikipita pale wapangaji wenzangu wasinione natoka muda gani naingia muda gani. Kuna watu wananisubiri madirishani wananichungulia ninavyopita.
Wewe utakuwa mdangaji wewe.
Ndo kazi yangu hiyo. Sasa nifanye kazi gani nyingine mamkubwa?
Kumbe wadanga wewe. Haya jinalo.
Naitwa Biba Uozo, napenda shari, napenda ugomvi. Vibe langu kama unavyoliona muda wote nimechangamka mamkubwa. Wewe jikwai. Ehe.
Wewe unatoka asubuhi sana nyumbani. Kweli?
Ndiyo eh.
Sasa niliona hapa ni kubwa.
Lipi hilo?
Uliongopa umesafiri wewe. Kweli sio kweli?
Kuongopa nimesafiri, nimeogopa eh.
Ili tu usidaiwe la umeme so.
Lakini kuna mpangaji ananionaga kila nikisema nitoke niingie ananiona. Sijui analala saa ngapi.
Hao wapo. Hao wapo, hao wapo. Afu kuna vibwana unaviingiza ingiza ndani.
So vibwana mabwana. Unasema vibwana? Na mabwana mpaka nina mabwana tena wengine mpaka siwakumbuki jina.
Wengine wana magari, wengine watoto wadogo unachukua wewe.
Napenda ving'asti, napenda kulia ving'asti, mchezo na uweza. Wewe ujikwai.
Hapa kwangu hakuna shida, lakini sasa wewe si umeolewa, si una bwana, sasa unafanya yote ya shidani.
Nige hiyo dawa sasa. Sasa nimeolewa bwana mwenyewe naendesha magari makubwa. Akiondoka miezi mitatu, miezi sita, mimi nibaki na upwilu.
Sasa si bora tufanye biashara ya kudanga. Sasa hapa hilo swala kwako linafanikiwa.
Ehe.
Ila uache uongo uongo kujipa umesafiri, hoa upo toka sijui tarehe ngapi, afu unarudi hata siku chache nyingi kweli.
Kwa umekuja kunchamba eh?
Ulipe hela ya umeme sio vizuri. Sasa hapa dawa inafanyika. Hapa dawa hapa tunaweza tukapata unyayo wa sisimizi.
Unyayo wa sisimizi.
Wa sisimizi.
Sikiliza, kama unanisaidia nisaidie, mimi kupata huo unyayo wa sisimizi siwezi.
Haya sawa, hivyo vyote ninavyovitaka naweza nikavifanyia mie.
Sasa mambo si ndo hayo.
Uko tayari lakini?
Niko tayari eh.
Haya, hamna shida. No reform no election.
Nini?
No reform no election.
Mpaka kwa waganga kuna no reform no election.
No reform no election hapa, yani hapa bila hela ya mizimu kazi sifanyi.
Ndo no reform.
Ndio no reform no election, naomba hela ya mizimu hapa kazi ya.
Sasa mimi ninavyojua unatibiwa kwanza, ukifanikiwa unarudi kumshukuru mganga.
Yani hata hiyo tena mpaka urudi tena.
Wewe ujikwai. Basi sikiliza, mimi hela kukupa sina. Tunafanyaje?
Hiyo kufanyaje ndio sitaki.
Mimi nakutunuku, wewe si mganga.
Nataka wewe nani atakaanze kupata madawa masala ya
Nakugea UTI tu kidogo, UTI yangu sugu lakini inaponyeka.
Sauti haya tu hata ukimwi mimi siutaki, japo kwa madawa wameleta tayari. Haka Sitaki. Kama uwezi nenda ukaendelee kudai hela ya umeme. Na sasa hivi sio umeme tu, mpaka kodi mwenye nyumba atakudai wewe. Utahama pale nakwambia. Sasa mchungaji, afadhali hata nilivyokutana na wewe hapa njiani.
Sasa wewe ongea fasta fasta kwa sababu kuna mtu unaenda kumwona nataka nikamfanyie maombi.
Huyo achana naye, yani bora ulivyokuwa umeniwaimia hapa. Maana mimi na matatizo mengi sana, yani mpaka maisha yananichanganya mimi.
Sasa maisha ukiona yanakuchanganya, achana na maisha, fanya vitu vingine.
Ndio maana nimekuja kwako mchungaji, uniombee niachane na haya maisha nifanye issue zingine.
Au unataka maombi?
Mimi nataka maombi tu, unipige maombi, unipige maombi, unipige maombi mie mpaka nipate pesa ya nyumba, gari nitokee.
Sasa sio maombi tu.
Hey.
Wewe kwa matatizo yako nataka nikupake na mafuta.
Hai.
Umeremete ya upako, lakini usistuke.
Mashallah. Hiyo mimi siwezi nikastuka mie mafuta na nafurahia sana kupakwa mafuta.
Ehe. Sasa tuingie katika maombi.
Sawa mchungaji.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Nipe tena.
Amina mchungaji we.
Nipe sijaona.
Amina mchungaji.
Kwa heshima. Baba, katika jina lako nimemleta kondoo huyu Ribashanda Ribasaka.
Ndiyo mchungaji. Hai.
Baba ana matatizo mengi sana, anataka achane na maisha yake afanye vitu vingine.
Hana.
Baba, nampelekea moto, nampelekea moto.
Ndio. Hewa.
Baada ya kumpelekea moto, baba, natakiwa nimpake mafuta mpaka ameremete, mafuta ya upako.
Naingia huo. Ya upako. Ndiyo mchungaji.
Ribashanda Ribasaka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka.
Nipake. Aha. Watu.
Oya we, kwa heshima.
Kwa heshima. Mchungaji.
Kumbe wewe unataka kuja kanisani kwangu wewe.
Mie tena nikose kuja? Maneno ya upako mie yameniingia nayo maneno yako ya mahubiri yote nayo kichwani.
Yamekuingia wapi?
Nafuatilia sana kanisa lako kwenye mitandao ya kijamii.
Yamekuingia wapi maneno yangu?
Mchungaji wewe, ila angalia wasikufungie kanisa wewe.
Kumoyo. Mimi siwezi kufungia, mimi sio kama Gwaji Boy.
Sawa mchungaji.
Sasa tunafanyaje?
Ndiyo mchungaji. Tushamaliza maombi. Nafanyaje nini mchungaji nawe bwana?
Wewe moja ongezi, no reform no election.
No reform no election tena. Asa ndo nini hayo maneno bwana, sielewi mimi Kiingereza wapi na wapi.
Sasa hicho Kiingereza wewe unaye jiongezi huyu. Bila sadaka hakuna maombi. Ina maana ni kazi bure ninayoifanya. Nije reform yangu bwana.
Sasa mchungaji, sasa na wewe masala ya reform tena hapa mimi sina. Nipe tu election hiyo basi nikapakile.
Wewe usinichanganye. Usinichanganye na wenzangu akina Gwaji Boy, nikigeuka hapa nikibadilika utakuwa mtu mwingine ujue.
Basi mchungaji, tutaonana baadaye. Kama hishi sadaka ungesema tunavyoniambia no reform no election na umenielewa mchungaji?
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unanipa sadaka yangu.